Katika mji huu kwa kusudi moja tu la kuzivunja kazi zote za shetani. Na sasa tunatamka, tunatuma malaika wako kila eneo katika eneo, kila mahali palipokuwa na madhabahu za kishetani. Kwa umoja huu, si sisi tu, ni wewe Mungu mahali hapa, nasi tunaliita jina lako kwa jina la Yesu Kristo, ukasimame mwenyewe Bwana. Tunaweka walinzi malaika wenye panga za moto, nami natamka kwa jina la Yesu, hapatatokea ajali yoyote, hapatatokea kifo chochote, iwe cha mtoto mdogo hata cha mtu mzima.
Ndio, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Hata kama watasubutu kuroga, wakalogeke wao wenyewe, watakaosubutu kuua wakafe wao wenyewe.
Mm, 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 mm. Katika jina la Yesu.
Kila malango ya kuzimu katika eneo hili tunayatumia moto, tunayatumia moto, tunayatumia moto kwa jina la Yesu.
Ndio, ndio. Moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu Kristo.
Kama Mungu uishivyo, tunalitakasa eneo hili kuanzia sasa na hata milele.
Yes, tunalitaka. Ndio, ndio,
Liishi jina lako kama vile Roho Mtakatifu ulivyotawala vilindi vya maji.
ndio. Mm.
Tawala eneo hili la daraja kwa jina la Yesu. Hata daraja linalojengwa tunatamka ulinzi. Roho ya mauti tunaifuta, roho ya ajali tunaifukuza kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu,
Utawale wewe kona zote, utawale wewe kona zote.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
Hata madhabahu hiyo tunaiteka kwa jina la Yesu.
katika jina la Yesu.
Hatuna haja ya kukanyaga kule Bwana, tunalituma neno likakanyage.
Mm. The name of Jesus, kwa jina la Yesu,
Hatuna tamka kwa jina la Yesu. Hakuna uchawi utakaofika hapo, hakuna mapepo yatakayokaa hapo, hakuna majini yatakayokaa hapo.
hakuna uchawi. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninalituma jina la Yesu kwa jina lako na kwa neno lako ambalo umesema wakamshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda.
Ndio, ndio Baba, ndio. Yes.
Kuanzia leo tunatamka katika jina la Yesu, eneo hili likawe eneo la ukombozi, pasisikike kuwepo miujiza yoyote ya kishetani kwa jina la Yesu Mwokozi.
Mm, mm, mm. Amen. Mm, mm, mm. Kwa jina la Yesu.
Asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu na ni mwenye haki.
Asante Mfalme. Asante.
Naam, mtazamaji wa Promover TV, unapoona maeneo haya, tupo hapa ni eneo la Kitui nchini Kenya, ambapo hapa nyuma yetu ndio ambapo ilitokea ajali ambayo ilisababisha vifo vya watu kadhaa, ajali ya basi ambayo iliua watu hapa, basi ambayo lilidondoka mtoni. Ndio leo tumeweza kufika hapa na tukiwa na mtumishi wa Mungu Mchungaji Amieli Katekela, tumekuwa hapa kwa ajili ya maombi, na sasa baada ya maombi haya niko na mchungaji hapa aweze kutuelezea kwa ufupi kitu gani ambacho kimeendelea hapa na hasa kwa nini wameamua kuweza kufika maeneo haya. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Habari za uzima?
Tunamshukuru Mungu ni mwema sana.
Ndio. Hebu tueleze kwanza, kwa nini mmekuja eneo hili ambapo ajali ilitokea
Tumekuja eneo hili la Kitui kwa sababu moja. Wakati tumeingia mji huu wa Kenya, Nairobi, zile siku ya kwanza ilipita, siku ya pili nikawa nimelala mimi mahali nilipokuwa nalala.
Nairobi?
Ghafla nilishangaa navamiwa na watu, wakaingia watoto watatu na wanawake wawili. Wale watu wako kama mazezeta fulani. Nikaanza kushangaa ni kitu gani. Nikanyenyuka ghafla kutaka kukemea. Ghafla tu hapo hapo wakatokea na wanawake wawili wachawi. Mimi nikakemea kwa nguvu sana, lakini ile sauti ya nguvu niliyokemea ni kama ilikuwa inadhibitiwa. Wakaanza kunihoji kwamba umetoka Tanzania umetukuta na kwetu. Mimi nikasema hakuna kwenu, sehemu zote ni za Mungu na watu wote ni wa Mungu. Wakasema sasa umefika kwenye anga letu, njoo vizuri, usijikute wewe ndo ukawa mmoja wao. Sasa nikawa nakemea tu mimi pale pale, nikaambiwa unawaona hawa, haya ndiyo matokeo ya Kitui.
Na ole wako ukaeleze neno lolote au ufanye kitu chochote kinachohusiana na Kitui. Kwa hiyo baadaye mimi nikaongeza spidi ya kukemea, wakafutika ndani. Imefika asubuhi nikauliza mtu, Kitui ndo wapi? Baadaye watu wa Mungu wakaniambia Kitui ndo kulitokea ajali ya basi iliyokuwa inabeba harusi. Na baadaye hapo ni tulipoenda kanisani niliambiwa nisieleze, lakini sisi tumeambiwa tumtii Mungu na tumpinge shetani atatukimbia. Sikuacha kueleza, nikaeleza kanisani. Kumbe miongoni mwa wahanga wa tukio lile waliopotelewa ndugu na wengine baadhi walikuwemo kwenye gari lile lililopata ajali, walikuwemo kanisani. Walianza kunipa sura mbalimbali za ndugu zao walioonekana wamekufa kwenye ajali ile. Kumbe wengine hawakufa, ndo hao wanaletwa kwangu. Lakini pia wengine wakaambiwa wamefichwa kwenye magorofa, wengine wapi. Tulipoomba tukaambiwa kwamba madhabahu yao iko Kitui. Kwa hiyo tumefunga safari kama unavyoona, ni imani na vitendo. Hatusubiri tu vita iwe kanisani. Mungu anaweza kufanya lolote mahali popote. Tumekuja kwenye Kitui, hili ndio lango la kuzimu lililomeza wale watu, na baada ya kufika hapa tukakemea, tukabaini upande wa juu kuna madhabahu, lakini upande huu tulikotoka ndio kuna rada kuu za kwao na ofisi ya joka kuu, na zana zote za kichawi wanatengenezea huku. Tumetoka kuzivunja hizo roho, tumefarakanisha zote, tumefukuza mapepo yote, na tunamshukuru Mungu sasa tu washindi. Na natamka kwa jina la Yesu, eneo hili kama Mungu aishivyo, hakutatokea ajali yoyote tena, iwe pikipiki, iwe gari, iwe mtu, iwe nini. Hakuna mtu atakaye kufa hapa Kitui kwenye daraja hili, katika jina la Yesu aliye hai.
Amina.
Asante mtumishi wa Mungu.
Sawa. Na ulisema kuna watu ambao inaonekana kama wameshikiliwa ama hawakuwa kwenye vifo ambavyo ni halali kwenye ile ajali.
Yeah.
Sasa nini hatima yao sasa baada ya haya maombi mliofanya hapa?
Biblia ndo kama ilivyosema kwenye kitabu cha Isaya 42 mstari wa 18 hadi 22. Watu hao ni watu walioibiwa na kutekwa, wamenaswa kwenye mashimo, wamefichwa kwenye magereza, wamekuwa mawindo, hapana aokoae, wala wamekuwa mateka, hakuna asemaye rudisha. Kwa hiyo magereza yenyewe, gereza namba 1 ni hili lango la kuzimu. Gereza namba 2 ndo ile kama nilivyowaonyesha, ofisi ya machinjo, watu wamechinjwa pale. Kwa hiyo sio wote waliokufa hapo kwamba wafu, wengine walitolewa wote wakiwa wazima, ile kilikuwa kiini macho tu, wamechinjwa pale watu, na wengine mpaka leo wanaishi, ndo wale tumeletewa, ndo wale wanatokea ndugu zao. Nataka niseme kwa wana Kenya, ukimjua Mungu na kuutunza wokovu na kumtaka sana Bwana na nguvu zake kwa mamlaka ya Roho Mtakatifu, hao watu watarudi, maana sio marehemu, ila wamefungwa ni misukule. Lakini hata sisi tunaenda Tanzania, hatutaacha kuliombea jambo hili. Tunaamini kwa jina la Yesu, iwe leo, iwe kesho, iwe wiki ijayo, iwe mwezi ujao, iwe mwaka, iwe miwili, lazima Mungu atawarejesha kwa jina la Yesu aliye hai. Hakuna milango ya kuzimu yenye uwezo wa kulishinda kanisa. Bahati nzuri mimi namjua shetani alivyo na ninamjua Mungu alivyo. Hakuna uwezo wa shetani wenye kupambana na nguvu ya Mungu aliye hai. Kwa hiyo tuombe, na hivi vitu tusivichukulie kawaida. Hivi vitu ni siri ya ulimwengu wa roho. Walokole tushituke, tumtake Bwana na nguvu zake. Kuna mambo yanafanyika sio ya kawaida. Na hii ajali, Wakristo wangejua mapema wakakemea, hata ajali hiyo isingetokea. Maana ilikuwa ni wachawi tu. Asante.
Asante.
Maana naanza kukasirika rohoni.
Ubarikiwe sana. Na sasa baada ya kuwa mmefanya haya maombi hapa, tutegemee kitu gani?
Kwanza, kuanzia sasa kutatokea shwari kuu. Wale watu waliokufa, walioonekana wamekufa hapa, Kuanzia sasa wataanza kuwatokea ndugu zao ndotoni na wataanza wengine kuonekana maeneo maeneo. Lakini mimi namba yangu ya simu iko hapo Promover TV. Ukimuona, hebu naomba unipigie simu, tutaomba wote, tutamfuatilia hata nikiwa Tanzania. Kwa jina la Yesu atapatikana.
Amen.
Maana kitendo cha kuonekana ni udhihirisho wa mwisho wa kwamba nguvu za kuzimu zimemshindwa na zimemwachia. Inabaki kurudisha nyota yake na kumtakasa kwa damu ya Yesu akawe mtu kama sisi.
Amina.
Amen.
Ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu. Hebu kumbusha namba yako ya simu kwa wale ambao watahitaji.
Mungu akubariki. Mimi naitwa mchungaji na mwinjilisti Amieli Yaredi Katekela, mchungaji wa Tanzania Assemblies of God, Mji Mwema Revive Temple pale Masumbwe ya Tanzania, mkoa wa Geita. Karibu sana. Namba yangu ya simu ni 0756275511. Mungu akubariki sana kwa jina la Yesu. Ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu, na wenye nguvu watauteka. Mungu akubariki.
Amina. Kushukuru sana wewe mtazamaji ambao umeweza kufuatilia. Pia tulikuwa na semina ambayo iliendelea hapa, lakini tunavyozungumza hivi sasa ndio tumemaliza. Kwa hiyo tunaanza safari ya kurejea nchini Tanzania. Kwa hiyo tukushukuru sana kwa kuweza kufuatilia semina ile, na sasa kuanzia kesho ama kesho kutwa tunaanza safari ya kurejea nchini Tanzania. Kwa hiyo ubarikiwe sana. Tulikuwa tumebakiza eneo hili tu kwamba lazima tufike hapa, na hatimaye tumefika kilichofanyika, na bila shaka sana. Lakini pia ni kukumbushe tu kwa watu wengine ambao walikuwa wanaeleza kwamba wanatamani kusapoti kwa ajili ya kutuwezesha hapa, kutuwezesha pamoja na mtumishi wa Mungu kwa ajili ya kurejea Tanzania. Niwaambie kwamba mnakaribishwa sana kama umeguswa kwa ajili ya kutuwezesha. Baada ya hapa, safari inayofuata ni Dar es Salaam. Tutakuwa huko Dar es Salaam ya kumsubiri mtumishi wa Mungu kumpokea, anaitwa Mbaya. Kwa hiyo kama nawe pia unaguswa kwa ajili ya kuweza kutusapoti kwa ajili ya kwenda kule, unaweza ukasaidia na unaweza ukatoa mchango wako, sadaka yako, na Mungu akakubariki sana kupitia mahitaji yako. Namba za simu ni zile zile ambazo nimekuwa nikizitaja. Unaweza ukatumia nambari hizi kwa ajili ya support yako. M-Pesa ya Tanzania ni kujumlisha 255766294335. Hiyo ni M-Pesa Tanzania, na Airtel Money Tanzania ni kujumlisha 25578407442. Lakini pia ipo Safaricom kwa wale ambao wako Kenya hapa, Safaricom ambayo ni M-Pesa ya hapa Kenya, ukituma pia tutapata mchango wako ni kujumlisha 25 kujumlisha 254 11 38 44 735.
Yeah.
Pia hiyo imesajiliwa kwa jina la Jacktan Msafiri. Namba zote zimesajiliwa kwa jina la Jacktan Msafiri. Lakini pia ukitaka kutuma kwa Western Union, Ria, MoneyGram ama njia nyingine yoyote, tuwasiliane katika mawasiliano hayo, tutakupatia majina sahihi. Kwa hiyo ubarikiwe sana, tukutane Tanzania na maeneo mengine tutafika kwa ajili ya Injili. Uwe na wakati mzuri, ubarikiwe sana. Jina langu mimi ni Jacktan Msafiri, pamoja na timu nzima ya Promover TV, nyuma ya kamera akiwa ni Eric Audax. Wote ambao wameweza kufika hapa kwa ajili ya maombi, akiwemo Pastor Margaret ambaye ni mwenyeji wetu hapa Kenya. Tumekuwa naye hapa pamoja na timu nzima ya kanisa la Philadelphia Fellowship Ministry. Tunawashukuru sana. Muwe na siku njema. Bye bye.
Amen. Tunafuta maagano ya damu, damu zote zilizomwagika hapa sasa inatosha, sasa inatosha, sasa inatosha. Sasa iwe ni mwisho kwa jina la Yesu, iwe ni mwisho kwa jina la Yesu, iwe ni mwisho kwa jina la Yesu, iwe ni mwisho kwa jina la Yesu.
Oh, the blood of Jesus. Oh, the blood of Jesus. Oh, the blood of Jesus. Speak now, better things. Speak now, better things. In this place, King of glory. Yambokozika Karabokozikata. Katika jina la Yesu, kila damu iliyomwawa kwa ajili ya kuleta maafa na vifo, katika jina la Yesu Kristo, tunanyamazisha, tunanyamazisha, tunanyamazisha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kila damu iliyomwawa ili madhabahu yawe na nguvu kuanzia leo, tunanyamazisha sauti ya hiyo damu katika jina la Yesu.
Ninaifuta madhabahu ya machinjo katika eneo hili, damu zote zilizomwagika kuanzia sasa ni mwisho. Watakaothubutu kuchinja, watakaothubutu kuleta kafara hapa, wakachinjwe wao. Malaika wa Bwana wenye panga za moto ukawachinje na kupoteza ukumbusho wao kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Na miti hii ya kichawi naifuta kafara yake, naifuta kafara yake, naifuta na mapando yake, nayafuta na maagano haya Kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka, haitakuwa uchawi tena, haitakuwa uchawi tena, haitaruhusu kifo chochote.
Tunaua kufa katika jina la Yesu, na moto wa Roho Mtakatifu, na moto wa Roho Mtakatifu. Shakarabaka yamaboko
Kwa jina la Yesu ninaharibu kazi zao, naharibu lada zao kwa uchawi ambao anatengenezewa mtu.
Mm.
Anaweza kapewa kama sumu kwenye chakula, anaweza akapewa kama sumu mwingine ikategwa kama fundo akapewa kwenye karanga au juisi.
Mm.
Akisha kula tu, baada ya masaa 8 anakufa, huku anatapika vitu vyeusi na anakuwa anaharisha vitu vyeusi, na akisha kufa atatoka damu puani.
Mm.
Ni hii miti hii ndio inaitwa misawago.
Mm. Mm.
Haya, hako kakamba hako kako kama kamba, nako ni mti hako kanahusika sana kwa wale watu wanaochukuliwa msukule ili kuliwa nyama, ndo wale wanaokufa alafu wanatoka nao damu.
Mm. Aka. Mm. Mm. Mm.
Lakini kuna mti ule pale, sema tu huku ni kubaya sana, kuna madhabahu nyingi, moyoni sisikii.
Eh, anaona
Ule pale unaonekana hauna matawi, ule ndo unaitwa muhondogori.
Jacktan ile juu. Mm. Mm.
Ule una kazi mbili za kichawi, unatengeneza dawa ambayo inamuua mtu kama kombora.
Mm.
Yaani dakika 2-3 amekufa, huku anatoka damu puani na mdomoni. Yaani anaweza kaumwa, anasikia kitu kama kichomi tumboni, ki hapo hapo akadondoka, ukipeleka hospitali masaa 2 kafa, huku damu puani na mdomoni.
Mm.
Ni ule muhondogori.
Mm.
Lakini ule pale pia unahusika kufanya makombola mbalimbali ya kutega mitego ya magonjwa, na pia hata kuchukua msukule, lile gome lake linachukua.
Mm.
Sasa mti hasa unaohusika na hizo kazi huo hapo wenyewe unaonekana na unawezekana hata kushikika, ni huu hapa, huu ambao ndo ule pale.
Mm. Mm.
Hii ndo inaitwa mihungabalozi.
Mm.
Inatengeneza misukule, inatengeneza uchawi aina 9. Na mtu aliyepigwa huu huaga mwili unanyonyoka kabisa, anakuwa kama vile yani joka anayebalamua ngozi.
Kama majivu. Mm.
Na akichukuliwa msukule unakuta dakika chache amenenepa, amevimba, alafu amekuwa mweupe kama ameogeshwa maji ya chumvi.
Mm.
Wakati dakika chache anaanza kuwa kama kaoza. Ni huu mti anakuwa amebadilishwa huu mti, na vile unavyouona hivi ndivyo anavyofanyika.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni miti mibaya sana.
Na mbona hii miti haiishi basi, ama kuna pahali pengine wamepanda, ama unachukua kadogo?
Hawapandi, haipandwi.
Ah.
Hii ni miti ya asili, na ile miti ukiipanda hawachukui, hawaruhusiwi kuchukua.
Ah.
Wanachukua ile miti ambayo ni ya asili, imeota yenyewe porini.
Indigenous. Oh.
Na kwa hiyo ina maana hapa huu ni Buria, ni Munenge Alutale, ndo huu hapa.
Mm.
Hii ndo Kiringe.
Mm. Mm.
Kwa hapa tulipo ni mahali ambapo joka kuu linakaa, linashuka.
Linakaa. Yesu ni Bwana.
Haya yote mashimo hayo ndo milango yake.
Mm.
Kwa hiyo hapa kuna uchawi sio wa kitoto, yani ni ofisi.
Mm. Hii ni ofisi.
Tumevamia ofisi sio ya kawaida, lakini kwa sababu tuna Yesu aliye hai, hakuna uchawi katika Yakobo, hakuna uganga katika Israeli.
Mm. Yesu. Mm. Mm. Amen.
Na tunatamka kwa jina la Yesu, hakuna mtu atakayetolewa kafara kwenye madhabahu hii, na tunamwaga moto wa Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Yesu. Hakuna mtu atakayetolewa katika jina la Yesu. Tuna mwawa moto.
Hakuna uchawi katika Yakobo, hakuna uganga katika Israeli.
We release fire. We release fire katika jina la Yesu.
Na miti hii katika eneo hili haitatengenezwa kombola lolote tena kwa jina la Yesu.
Na itakuwa katika jina la Yesu Kristo.
Hii expire date kuanzia sasa, ina expire date kuanzia sasa.
Itakataa kufanya kazi katika jina la Yesu.
Na mchawi yeyote aliyechukua
Itakataa katika jina la Yesu. Yes.
zana za mti huu kwenda kutengeneza uchawi, utamzuru yeye kuanzia kwenye hewa, utamzuru yeye kwenye chakula, utamzuru yeye kwenye hatua zake.
Mm. Haitakuwa katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Mafundo anayofungia kwa kutumia miti hii kuhusu watu wawe misukule, yatamgeuka mwenyewe kwa jina la Yesu.
Ndio. Raboshika. Raboshikata. Katika jina la Yesu Kristo.
Tangu sasa, tangu sasa, tangu sasa na hata milele, kwa jina la Yesu, Amen.
Na hata milele. Hata milele. Kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Miti ndo huo hapo, huo muhondogori huo ndo unaonekana vizuri. Huo hapo.
Ambao hauna matawi huu. Hauna majani kabisa.
Au yani una majani ila ni majani yake.
Lakini mdogo, yaani umeparara.
Ndio yako hivyo.
Yani huo ndo uko furu, ndo kijana. Kwa hiyo hapa tumeshinda.
Ni eti kuota ni eti kuota yao
Ile mizizi ya hapa unajua inaenda mpaka huko chini kutafuta maji.
imeanguka, mizizi inatoka hapa inaenda mpaka pale.
Mbali huko.
Kwa hivyo wamejua haitakauka.
Pale Jackson nilipoenda kule kuna nani tenki la damu. Yani wanapoenda kuogeshania damu, wanaokwenda kulisi mikoba viringi.
Oh, pale penye uliingia ndani.
Kule pala mpaka ngoja nikuonyeshe picha yake. Papo iko kama hapa hapa. Na pale nilijaribu kukanyaga, yani nikawa kama nazama.
Yaani hapa sasa.
Hapa yani hapa hasa shughuli inayotawala ni kuchinja.
Wanachinja.
Ni kuchinja, ni kusuka mafundo, ni kutengeneza uchawi, ni kutupia. Lakini pale wanatawadhana sasa. Nani anataka kujiunga uchawi anatawadhiwa pale. Kwa hiyo ili eneo ndo kweli ni Kitui.
Alafu hata ni Kitui, I'm telling you, Kitui inajulikana. Kwa hivyo hapa saa zingine wanaweza kaa waongee na
Sio wanaweza kaa, yani ndo conference.
wakimaliza.
Msiniache, msiniache na mimi. Msiniache jamani na mimi. Hapa ni Kitui. Msije mkaniacha Kitui.